رباني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا
إلى الخيرات.
وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na tafsir ya Surah An-Nisa, aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya ya 36. Allah tabaraka wa taala amewataka waja wake wamwabudu yeye na wala wasimshirikishe naye chochote. Wasia ya pili, Mwenyezi Mungu anataka wanadamu wawafanyie hisani wazazi wawili na wale watu ambao unahusiana nao wa karibu, yani jamaa zako. Pia uwafanyie wema mayatima, maskini, jirani ambayo unahusiana naye, yani fihi qarabatun bainaka wa bainahu, na yule jirani mwingine ambao labda mwaishi pamoja lakini hamhusiani. Kisha Allah tabaraka wa taala akataka tuwafanyie wema marafiki zetu. Na urafiki mara nyingi inakuwa ni yule ambayo uko karibu na yeye na labda munashare mambo mengi. Wasahibi biljunub wasahibu biljambi, na ulama wengine wanasema yule unayesafiri naye. Wabni sabili, na mtoto wa njia naye ni msafiri. Kwa hivyo aya hii imekusanya alhuquq alashara. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah hampendi ambaye ana sifa ya kiburi na kujivuna. Hizi ni sifa mbili ambayo Allah tabaraka wa taala hampendi, ama Allah hawi na mapenzi na wenye sifa ya kiburi na kujivuna, yani kujisikia. Na kuna mambo mengi ambayo yaweza kuonyesha kuwa huyu mtu ana kiburi na yuajivuna, yuajisikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahusia masahaba. Kuna sahabi amemwambia, usini ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, niusie ewe mtume wa Mungu. Mtume akamwambia, iyyaka wa isbali al-izari, Chunga kabisa kurefusha nguo yako iteremke chini ya mato mawili ya miguu kwenye ankle, isivuke hapo. Fa inna isbalu al-izari min al-makhila, kwa sababu kurefusha nguo mpaka iwe nateremka chini ni katika ujeuri, ni miongoni mwa mambo ya kibri, inaonyesha kibri. Wa inna Allaha la yuhibbu al-makhila, na Allah tabaraka wa taala hapendi mtu ambaye wafanya kibri. Ukisoma Suratul Luqman, Luqman al-Hakim amemuhusia mtoto wake mambo kadhaa ambayo yote ni dalili na ni alama ya kuonyesha kibri. Anamwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu shirki ni dhulma kubwa sana. Utakuwa umefika kiwango ya kumpiga vita Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usimshirikishe Mungu. Pia amemwambia wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usiwageuzie watu uso wala usitembee kwa maringo juu ya ardhi. Huwezi kupasua ardhi wala huwezi kufikia urefu majabali na milima. Si hayo peke yake, bali amemwambia mambo kadhaa. Ukisoma Suratul Luqman utaona. Kwa hivyo Allah asema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah hapendi ambaye ana sifa ya majivuno na kiburi. Sasa aya inayofuatia pia imeongezea miongoni mwa sifa ya watu wenye kibri, ama yale yanayoyafanya watu kuonyesha kuwa wana kibri na wanajivuna. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, hao ni wale wenye kufanya ubakhili, wenye sifa ya uchoyo, wale ambao wana mikono mizito hawapendi kutoa. Wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanaamrisha watu nao wafanye ubakhili kama walivyo wao. Ni sifa yao mbovu, lakini pia wanataka kuwashawishi na kuwarithisha wengine na wao wasitoe fi sabilillah, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wanazuoni wanasema alkibru walbukhlu min sharri alakhlaqi, kibri na ubakhili ndiyo tabia mbaya kabisa. Allah asema ya kuwa wakati wote uwe ni mwenye kutoa, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahar, hasa wale ambao wao watoa mali yao. Na hii aya hii haikueleza kuwa mali lazima iwe nyingi, awe mtu tajiri, na wala haikusema kuwa awe na mali ambao kwamba ni kichache si kingi, haikutofautisha. Lakini Mwenyezi Mungu amewasifu alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahar, kwa sababu ndiyo sifa ya almu'min alkhalis, Muislamu ambao ni mnyenyekevu kwa Mola wake. Miongoni mwa sifa ya majivuno na sifa ya kiburi ama tabia mbaya mbovu kabisa ni wale wenye kufanya ubahili. Wayamuruna an-nasa bilbukhl Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa ayu da'in adwa min albukhli, na wauliza ni ugonjwa gani ambayo ni mbaya zaidi kuliko ubakhili? Aya ya 36 imekusanya haki ya watu wana nini 10, yani haki ya sifa ambazo kwamba zinatakikana kwa Muislamu kutokana na alhuququl ashara. Kwanza ni ya Mungu, kisha Allah akasema wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba wal yatama ila akhir alaya, ambao hao wote wana haki ya kupewa, lakini huyu yuajitokeza kwa kuzuia, yeye hatoi na pia anawaambia watu wasitoe. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, na wanaficha aliyowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadla yake, yale ambayo wanadamu walionayo wanayoishi nayo, iwe ni mali, iwe ni ilmu, iwe ni mengine ambayo ni katika yale yenye kufungamana na maisha, mwenye kupeana ni Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kupeana riziki, na riziki ni aina nyingi, na ndiyo mwenye nguvu. Kwa hivyo hii mali sio yetu sisi, bali tumepewa. Almalu malullah, hii mali ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine wenye sifa mbaya, sifa mbovu kabisa, yani khilqatun dhamima, yaktumuna ma atahumullah, wanaficha yale aliyowapa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, min fadlihi, miongoni mwa fadhila yake aliyoyatoa Allah tabaraka wa taala. Waqad katamu an-nu'ut an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa yale ambao wameyaficha kufaru Quraish, alyahudu wan-nasara, walioyaficha si kufaru Quraish, alyahudu wan-nasara, ni sifa nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi Taurati wal Injil, ambayo imetajwa katika Taurati na Injili. Allah amemtaja kuwa ismuhu Ahmad, huyo mtume atakayokuja, atakayeongoza ulimwengu mzima, na ndiye mtume wa mwisho, jina yake anaitwa Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa musaddiqan, kisha baadaye akaeleza kuwa huyu atakayekuja baadaye ni nani, ismuhu Ahmad, na mengine mengi ambayo yenye kuhusiana na sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakinnahum akhfauha katamuha, lakini wao wakawa ni wenye kuficha sifa kama hizo. Ndio Allah asema wenye sifa ya kiburi na majivuno ni wale ambao kwamba wana sifa ya ubakhili, kwani mali ni yao, si ni kibri tu. Almalu malullah, mali ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ubaya wao zaidi, wayamuruna an-nasa bilbukhli, wanaamrisha watu wasitoe. Subhanallah, kama wewe hutoi, wacha wenzako watoe. Kuna wengi wanakasirika wakiona mtu akiomba. Na Mungu asema wa amma saila fala tanhar, yule anayeomba anayeuliza wewe usimkemee. Sasa kwa nini uanze kusikia vibaya na kukasirika ilhali ya kuwa hiyo ulionayo wewe mwenyewe umepewa kama amana, shikilia tu.
Kisha unawakuwa sababu ya wengine kutotoa. Waliyadhu billah. Wayaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi, wanaficha aliyowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadla yake. Wa'tadna lilkafirina adhaban muhina, hakika tumewaandalia wanaokufuru, wanaozikanusha neema ya Allah tabaraka wa taala adhabu ifedheheshayo. Tumewatayarishia na kuwaandalia kesho adhabu yenye kuwadhalilisha na kuwafedhehesha. Ugumu ni kitu kibaya sana. Sifa ya ugumu ya mtu kutokuwa na uzoefu wa kutoa fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kutumia mali yake katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ina matokeo, ina result mbaya sana. Matokeo yake ni adhabu ifedheheshayo, adhabu yenye kumdhalilisha na kumdunisha mtu. Walladhina yunfiquna amwalahum, hawa nao ni wengine wanaotoa mali yao riaa annasi, ili kuwaonyesha watu, watu wapate kuona. Wala yu'minuna billah, wala hawaamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na yule ambaye kwamba shetani ndiyo atakayekuwa mwenzake, rafiki yake, fasaa qarina, hakika amekuwa rafiki mbaya sana huyo shaitani, ampata rafiki mbaya. Hawa ni wengine ambao nao wana maisha ya kujionyesha au kutaka kujulikana. Huenda ikawa wanatoa tena sana, lakini wanapenda kutoa public, mahali ambao kuna watu wengi, au baadaye watasifiwa na kutajwa kuwa fulani anfaqa malahu, fulani ametoa mali kadha wa kadha. Innamal a'malu binniyat, amali yote ambayo anayefanya mtu inategemea nia yake iko vipi. Huenda ukatoa lakini ikawa nia yako ni nzuri. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, maneno mazuri ni bora kuliko sadaka, mwisho wake ama itafungamana na udhia. Walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nas, Mtume ameeleza katika hadithi watu watatu, alladhina hum awwalu man tusahharu bihim an-nar, tusahharu bihim an-nar. Mtume ameeleza watu watatu ambao ndio watakayokuwa wa kwanza kuchomwa katika moto ya Jahannam, waliyadhu billah. Wa kwanza ni al-alim, mwanachuoni. Wa pili ni al-ghazi, aliyekufa katika jihad. Walmunfiqul murauna, wale wenye kutoa na lengo lao ni kujionyesha na kujulikana, bi'amalihim. Hao ndio watu wa kwanza watakayojaribiwa na moto. Fadhali ujaribiwe na mambo mengine, lakini watakayotangulizwa kuliko wengine kuingia motoni, waliyadhu billah. Na itakuwa ni jambo la kushtua sana kuona mwanachuoni mwenye kilemba kikubwa na joho na ndevu imeshuka mpaka magotini ndiye atakayetangulizwa wa kwanza kutiwa motoni, na wataonekana na wako wengi. Huenda ukauliza au ukataka kujua kwa nini, na hiyo itakuweko siku hiyo pia itakuweko. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yaqulu sahibul mali, huyu ule wa mwisho, yule aliyekuwa na mali, ma taraktu min shay'in Tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fi sabilika, hakuna kitu ambacho kwamba Mola wangu wewe unapenda itolewe isipokuwa mimi nimetoa katika njia yako. Nimetumia hazina yangu, nimetumia saving yangu fi sabilika, katika njia yako. Fayaqulu Allah, astasema Mwenyezi Mungu, kadhabta, umesema uongo. Innama aradta, wewe umetaka an yuqala, isemwe jawadun karimun, huyu ni mashaallah, ni mtu wa kutoa sana, mkono wake ni mwepesi wa kutoa. Faqad qila, na hiyo watu washasema fulani kwa kutoa, watu washazungumza, wewe umetaka hivyo na tayari wewe ushapata yale uliyokuwa unataka. Faqad akhadta jazauka fi dunya, malipo yako umepata duniani. Wa huwa alladhi aradta bifi'lika, na ndiyo umetaka wewe kwa vitendo vyako. Katika kutoa kwako umepanda watu wakutaje na watu wamekuzungumza kweli kweli. Kwa hivyo ushapata yako, hapa hauna chochote. Kwa hivyo ingia kwanza motoni. Sifa ya kujionyesha ni shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, ile shirki ambayo kwamba mimi nawaogopea sana ni ile shirki ndogo. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in wakamuuliza, hiyo shirki ndogo ni ipi? Kwa sababu tayari masahaba washa qualify, washatoka katika ushirikina wakati wa jahilia. Sasa hivi imani yao ni tauhid, hawamjui mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wakanu yatawassaluna billata waluzza wa manata athalithata al-ukhra, walikuwa wakitawassal kupitia kwa miungu haya mijisanamu waliopewa majina ambayo asma'an samaitumuha. Lakini alhamdulillah Mtume amewajenga kiimani, la yaabuduna illa Allah. Kwa hivyo hawa walikuwa washa qualify. Akawaangalia Mtume asema ni kitu mmoja tu sasa nawaogopea, kitu moja, shirki ndogo, naye ni arriyau, kujionyesha, yurauna nas, wale ambao tabia yao sifa yao ni kujionyesha. Hii kujionyesha mara nyingi inakuja kwa njia ya kisiri, huenda ikatoka kwenye moyo wako tu, kwenye nafsi yako. Mtu leo mfano usimame na mkubwa hapa kwenye safu ya kwanza, unaswali na president kwa mfano, ama unaswali na mtu mkubwa kweli kweli ambao watu wanaheshimu. Sasa kule kusimama kwako wenyewe kutabadilika, ili kutaka huyu mkubwa, huyu mheshimiwa, huyu shekhe akuone wewe uko sawa kabisa katika kusali kwako. Na hiyo imekuingilia katika hali ya wewe tayari umesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, unawasiliana na Mola wako, lakini unamweka Mwenyezi Mungu kando, unamuonyesha huyu ya kuwa mimi niko sawa na niko mzuri kabisa kusali kwangu. Unajisetiseti vizuri, unasimama namna ambavyo kwamba siku zote wakati unaswali wajisimamia tu ovyo ovyo, ndara ndara. Lakini kwa kuwa sasa hivi kuna mtu ambaye ukiangalia kuliane hapa ataka akutambue, akujue ya kuwa wewe uko sawa, wajisetiseti na kujitengeneza tengeneza na kusimama kwa ajili yake yeye. Yurauna annasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hawa wanafiki hawa kazi yao ni kujionyesha watu, na wala hawamtaji sana Mwenyezi Mungu. Na wao jaza yao Mungu asema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiq watakuwa moto ya chini kabisa. Wao ndio watakuwa hata zaidi ya Ya al-kuffar wal iyadhu billah, lianna haulai adhharu kufrahum, hawa wameonyesha wakatangaza wakasimama na ile ukafiri wao, lakini kuna mudhabdhabun baina dhalika la ila haulai wala ila haulai, kuna yule ambaye yuko katikati. Sifa ya kusema tutapita katikati hii ni lugha mbaya, hii ni unafiki. Hao wanasiasa ndio wana lugha hiyo, watapita katikati. Hiyo ni unafiki ile wa juu kabisa. Na Mwenyezi Mungu asema kuwa wenye sifa kama hiyo ndio warongo kweli kweli, wenye sifa ime Suratul Munafiqun kuwa ndio wenye warongo kabisa, hawana ukweli. Lakini leo wanaoaminiwa zaidi ni hao kuliko watu wa msikitini, ahlu da'wa, ahlul khairi, watu hawaamini sana. Lakini baadaye, baada ya kula ngumu, kuona ile uongo wake na unafiki wake, anakaa kando sasa, anza kumlaumu, asema mambo kadha wa kadha, na kisha kesho akimpigia ngoma yuko tayari kucheza. Miaka mitano au mzungumza kwa ubaya wake, kwa uongozi wake, kwa yuko hivi, lakini ile miaka mitano ikishamalizika, akianza kumpigia ile ngoma, na yeye pia yuko tayari. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu akijifananisha na watu yeye pia ni miongoni mwa hawa. Walladhina yunfiquna amwalahum, hao wenye kiburi na wenye kujivuna ni wale wanaotoa mali yao riaa annasi, kwa kuonyesha watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawaamini Mwenyezi Mungu na wala hawaamini siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan, na yule ambaye kwamba shetani ndiyo atakayekuwa ndiyo mwenzake, fasaa qarina, amepata ana rafiki mbaya kabisa. Mwenyezi Mungu asijalie suhba yetu awe ni shaitani, waliyadhu billah. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, atakayepuza utajo wa Mungu. Kama mfano mtu hana sifa ya kumtaja Mungu, Mungu ataka kutajwa wakati wote, si msikitini peke yake. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Baada ya kusali sala ya alfajiri, mchana ni mrefu, si wakati wa swala, si wakati wa msikiti. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kutajwa asubuhi na jioni, tena ataka atajwe sana. Na Mungu asema waman ya'shu an dhikri rrahmani, atakayepuza na kuacha utajo wa Mwenyezi Mungu, nuqayyid lahu shaytanan, tutamchagulia shaitani, tutamsalitisha shaitani. Fahuwa lahu qarin, huyu shaitani ndiyo atakayekuwa mwenzake, rafiki yake wa karibu. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye kwamba shaitani ndiyo atakayekuwa ni mwenzake, ni sahibu biljambi, rafiki yake, anasafiri naye, akishuka anashuka naye, na akilala pia analala naye, jamban bijambin, kando yake. Huyu amepata rafiki mbaya, ana rafiki mbaya kabisa, waliyadhu billah. Shair anasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, mtu usimuulize mwenyewe, usimwangalie yeye, bali angalia mwenzake. Ukitaka kumjua mtu yuko vipi, usimwangalie yeye wala usimuulize yeye, bali angalia rafiki yake, mwenzake ni nani. Fakullu qarinin bilmuqarini yaqtadi, kila rafiki humuiga rafiki yake. Ukishaona mtu, ukitaka kumjua mtu fulani yuko vipi, Mzee Hamisi yuko vipi? Tutamwangalia yule ambaye anayekuwa naye kila wakati na ile mahali anapokwenda yeye kawaida, maskani ile ambayo anayokwenda, hawa ni watu aina gani? Kama ni watu ambao ni ahlul khairi, ahlul ibada, ahlul taa, ahlul masajid, nuhsinu bihi adhanna, moyo wetu utatulia, tutajua kwamba mzee wetu mzee Hamisi yuko sawa kabisa, kwa sababu tushaangalia mwenzake ni nani. Lakini ukionekana uko tuambie wewe ni mtu wa msikitini, lakini wale marafiki zako, watu wako wa karibu unaotembea naye ni watu waovu, ni ahlu sharri, ahlu dhulmi, ahlu khiyana, watu wanaofanya khiana. Tayari watu nao hawatokuamini, watakujua kwamba hakuna tofauti baina yako wewe na rafiki yako. Katika suratu Al-Kahfi Mwenyezi Mungu ametuhusia, atuambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha, subirisha nafsi yako wale ambao kwamba wanaomuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Kaa, tembea, suhbiana na wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, wala usiondoe macho yako juu ya hawa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametueleza mathalul jalisu salih na mathalul jalisu su, mfano wa kukaa na mtu mwema mzuri na mfano wa kukaa kusuhbiana na mtu aliyo muovu. Huyo ambaye ni mwema ni kahamilil miski, ni mfano wa mtu ambaye anayebeba marashi, kama wazee wetu wengine hapa msikitini, mashaallah, mfukoni wameweka nini? Marashi. Ukitoka mlangoni ama ukikutana naye anakupaka. Ndio Mtume anasema yule hamilil miski, imma an tashtari minhu, huenda aidha ununue kutoka kwake ile marashi, na subhanallah, ukinunua marashi utanukia barabara yote inshallah. Wa imma an tabtaa minhu, huenda ukanunua kutoka kwake, la sivyo ukikaa naye utapata harufu nzuri kutoka kwake. Ni mawili tu. Lakini yule jalisu su ni kanafikhil kir, ni mfano yule ambaye anayepuliza vyuma, tia kwenye moto ile vyuma, huyo itakuwa ni mawili tu, aidha akuchomee nguo yako au utoke pale na harufu mbaya. Ukienda mahali pa welding wanachoma vyuma, ukitoka pale shekhe, harufu yako itakuwa vipi? Unanukia vibaya. Ndio Allah asema waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, yule ambaye sheitani ndio atakayekuwa mwenzake mwenye kusuhubiana naye, hakika huyo ana rafiki mbaya sana tena sana. Na shair akasema, narudia tena, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Mtu usimuulize kwa yeye yuko vipi, uliza yule mwenzake, angalia mwenzake. Kila ambaye ana mwenzake bilmuqarini yaktadi, atakuwa ni mwenye kuiga na kufata huyo mwenzake. Wa fi'lan, kuongoka kwa mtu na kuwa mwema na mzuri inategemea wale ambao unayosuhubiana nayo, unayokuwa nayo. Ukienda kukaa kwenye maskani ya miraa, wewe waja msikitini mashaallah khamsa salawat, lakini ukitoka hapa waenda kukaa katika maskani ya watu wa miraa, utakaa siku ngapi wewe? Lazima ikipita siku kadhaa na wewe utakuja kukosa kuja msikitini kwanza, kwa sababu hawaji kusali wao. Ile muda wao wanakula miraa, wako kwenye mastimi ile, wao hawaji msikitini, si rahisi. Na mlevi hawezi kuja msikitini. Ni kauli ya Allah, aya tutaisoma leo, La taqrabu salata wa antum sukara, ni mlevi. Usikaribie sala hali ya kuwa wewe ni mlevi, ni mlevi wa miraa. Kisha wewe kila siku aenda maskani, wazungumza nao, hao ndio marafiki zako, hao ndio wasiri wako, wanaojua mambo yako. Mwisho wewe aidha utakuwa ni miongoni mwao au huenda ukawa ni mbaya zaidi kuliko, kwa sababu wewe ni munafiki. Wewe ni munafiki mudhabdhab. Ma yumkin an tajmaa shay'aini, huwezi kukusanya vitu hivi viwili, uzuri, unyenyekevu na kisha upotofu. Hauwezi kukusanya, wala hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Jaa alhaq wa zahaqa albatil. Allah asema haki ilipokuja, batil naye imeanza kutoweka, imeanza kuondoka. Wamadha alaihim law amanu billah, wana nini lau wakimwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, watowe yale aliyowaruzuku aliyowapa Mwenyezi Mungu, wa kana Allahu bihim alima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi na anawajua wanayoyafanya na pia yale ambayo kwamba wanayoyafikiria. Hapo kuna suala Mwenyezi Mungu yuwauliza wale ambao ni mabakhili, wale wachoyo, wale wenye kuwakataza wengine kutoa fi sabilillahi, wale wanayoficha mali aliyowapa Mwenyezi Mungu na ilmu aliyowapa Allah tabaraka wa taala, hao ambao wakitoa watoa kwa kujionyesha, kutaka kujulikana, wana nini? Ayi shay'i yalhaquhum ajilan au ajilan, ni kitu gani kitakachowapata wao sasa hivi ama baadaye kwa kukosa kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini siku ya mwisho na kutoa alichowapa Allah tabaraka wa taala. Ni balaa gani, ni musiba gani itakayowafikia wakimwamini Mungu? Kuna shida Sheikh? Kuamini Mwenyezi Mungu ndiyo kufaulu, kuamini siku ya mwisho zaidi kuliko hii siku iliyoko ya duniani ndiyo bora kuliko kujiweka katika ulimwengu na kujisahau. Sasa kuna ubaya gani? Kuna shida gani? Kuna taabu gani ya mtu kuacha kumwamini Mwenyezi Mungu, yani akawa anamtegemea Allah tabaraka wa taala? Wanadamu wengi wana tabia ya kughafilika, ya kuteleza, ya kumuasi Mwenyezi Mungu, kumkufuru kabisa na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini wasitosheke na Allah? Madha alaihim, madha yakunu alaihim, kitu gani kitakuwa ni juu yao, ni balaa gani itakayowapata kwa kukosa kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, alikuwa akisema wakisikia, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, e Mola, hakuna maisha, hii si maisha hii isipokuwa maisha ya akhira. Nakumbuka huyu ni mtume wa Mungu, khairu khalqillah. Imepatikana sababu yote ya watu kumpenda. Ile chuki ya ahlul kufri hii iko mpaka siku ya mwisho, wala hakuna siku watakayokupenda. Wala tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Lan ni harfu nafi, ni ya kukanusha kabisa. Hawatoridhika, hawatokuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka ufate mifumo yao, ile mila yao, mifumo yao ya kimaisha ya westernized, ile culture yao mpaka ufate. Wanayokwenda katika nchi zao, kabla ya kwenda kwanza wanapitia kitu inaitwa orientation, kujifundisha culture yao. Miongoni mwa Yani utamaduni wao na mifumo yao ya kimaisha ni kujiweka uchi. Utapigwa picha ukiwa uko uchi, ili ukiona huko watu wako uchi usishtuke wala usistajabu kabisa. Yani mitihani ambao ile interview watu wanapitia ili waende wafanye ziara au waende kuishi katika nchi yao, wanapitishwa process kama hii ya vile culture yao ilivyo, ambapo mtu yuko tayari kuweka kando Uislamu, kuweka kofia chini, kutoa kanzu, kunyoa ndevu, yale ambayo ni dhahir katika Uislamu yuko tayari kuweka kando min ajli ya kutafuta luqmatul aishi. Wao wameendelea kwa mbele, sisi tuko nyuma. Wallahi utasikia Waislamu wengi wakizungumza hayo, Sheikh. Wasema sisi Waislamu tuko nyuma, hao wameendelea wako mbele. Sasa ikiwa sisi Uislamu haijatupeleka mbele, ile Uislamu tulionayo ambayo ni kitu cha thamani haijaonyesha kuwa sisi tuko mbele, tuko juu, wewe tayari ushaathirika, ushapata viini ya kuona hawa ahlul kufri wa man yuhinillah, watu ambao Mwenyezi Mungu amewatweza, amewadhalilisha wakikojoa barabarani. Leo wewe waona wako mbele, wametangulia. Hiyo huenda ikawa ni kufri ya ndani kwa ndani, huenda ukawa ni ukafiri wa ndani kwa ndani ambao haijajitokeza. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, izza ni ya Mungu na ni ya mtume wake na walioamini. Wale ambao hawakuamini hawana izza, hawana sharaf, hawana karam amama Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ile imani ndio ikufanye ujue ya kuwa wewe uko mbele wala hauko nyuma. Walio nyuma ni wao, na utawaona insha Allah yaumul jaza, yaumul hisabi wal jaza, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah. Sasa ni wewe uiamini, ndio Mungu auliza wa madha alaihim ay shay'in yalhaquhum, ni kitu gani kitakachowafikia lau amanu billah, watu wakiamwamini Mwenyezi Mungu kisha wasimame na Allah tabaraka wa. Iko shida, kutakuwa na matatizo ukibadilisha maisha yako, familia yako, watu wako, nyumba yako, umma uwabadilishe. Ni umma tu'minu billah, inaamini Mwenyezi Mungu na inaamini sana zaidi yaumul akhir, siku ya mwisho. Wa anfaqu, kisha kuna shida gani wakitoa? Mimma razaqahumullah, kila alichowapa Mwenyezi Mungu. Maana inarudi pale pale, kwa sababu haya tulionayo tunayomiliki, hata kama ni mali nyingi, ni manyumba na magari na maakaunti. Kuna mtu mmoja asema kwa mimi nimeweka saving katika benki title 130 ya ardhi na nyumba 100, na ameweka saving ili achukue loan kupitia kwa hiyo saving yake. Huyu labda ni katika wale wa chini, lakini kuna watu hawaoni Sheikh, lakini Mwenyezi Mungu amewapa neema, neematul mal. Wakati wewe watafuta luqmatal aishi, labda kwenye akaunti yako hata 10,000, 20, 30 haiko. Kuna wengine wanahesabu billions, billions of mabilioni ya pesa, lakini maadhalika bado haoni kama kwamba yeye, watu wakija kulalamika kwa msikiti taa haifanyi kazi, sijui hii na kuna matatizo haya, asema wao wanao misikiti siku zote wana nini? Wallahi akitoa milioni 100 haathiriki chochote, hakuna kitu kitakachopungua kwake yeye. Lakini Mungu wenyewe hakumuonyesha, ni ibtila na ni imtihani. Hadithi inasema kuwa mtu hawezi kupiga hatua moja hata yusal an arba'in, mpaka kwanza aulizwe mambo manne. Katika hayo manne, An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake aliyonayo ameipata kutoka wapi, ameichuma vipi, na kisha ametolea wapi. Sana wanatolea kwa mambo ya anasa, mambo ya anasa, mambo ya michezo, mambo ya kesha. Kuna watu wenye mali wanatumia mali yao mambo ya mipira, sijui mpira na nini, lakini njoo kwenye misikiti na mambo ya madrasa na mambo ya da'wa, mambo ya dini, wallahi mashekhe siku hizi waona haya, waogopa, kwa sababu hii kazi ya kuwaeleza umma kuwa misikiti na madrasa na kunahitajika msaada fulani, hii ni kazi ya mashekhe. Mtume alikuwa akifanya hiyo kazi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndiye alikuwa akibalighisha. Amesimama siku moja akauliza, leo nani atakayoandaa jeshul usra? Kulikuwa wakati mgumu, kulikuwa kuna ukame, kulikuwa kuna njaa na vita imetokea vita. Akauliza, nani leo atajitolea kwa ajili ya Allah aiandae jeshi ya usra? Kina Abu Bakar, kina Uthman bin Affan wakaleta mali yao yote. Lakini mtu ana billions, I'm not talking about millions, sizungumzi mamilioni, ana na matajiri wengi, kwa sababu inasemekana Kenya ina 10 millionaires, 10 millionaires, na wengine wote ni mafukara. Yani 10 ukigawanya gawanya sehemu sehemu, idadi ndogo kabisa ndio inayomiliki nchi hii, kwa kuwa wanapora na kuchukua mali ya, na inasema yani 10 millionaires and 20 beggars, sijui kitu kama hiyo. Wenye kuomba ni zaidi ya nisba 20, na wale ambao kwamba wenye mali ni hao 10, kina fulani na fulani na fulani na fulani, na kila siku waiba na hata hawatosheki. Wakiiba wanaiba kikweli kweli. Sheikh, kuna mtu mmoja ananielezea hiyo mambo ya kaunti ilipokuja, watu wengi wameoa sana. La ilaha illallah.
Wa kana Allahu bihim alima, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua hawa watu. Allah anajua nia zao. Ikiwa nia zao ni saliha, Allah tabaraka wa taala atawapatia tawfiq, fayuwaffiquhum wayulhimuhum rushdahu, Allah atawaongoza katika njia ya sawa. Na kisha pia Allah anawajua kama nia zao ni mbaya, idha kanat niyatuhum fasida, Allah anawajua atawanyima rehma yake, waliyadhu billah. Waacha siku ya mwisho, wakati wa malipo hapa hapa duniani, wataendelea na huo upotofu, watafurahia hiyo upotofu, wataingia kwa nguvu, kisha wakose rehma ya Allah. Hawaingii msikitini wakati wa khairi, hawako tayari kutoa, wasikia vibaya, bali wanakasirika, yani wananyimwa rehma ya Allah tabaraka wa taala, waliyadhu billah. Sangine ukiona kuwa wewe si mwepesi wa kufanya mambo ya kheri, si haraka wa kufanya ibada, hebu jirudie nafsi yako. Kwenda ikawa umeenda makosa, umeenda kimakosa kwa mambo fulani. Imamu Shafi'i ambao Mwenyezi Mungu amempa neema ya dhaka, neematul hifdhi. Ulama wasema utafikiri ile memory yake ni kama karatasi nyeupe, ikiandikwa mara moja inatokea. Asema nimemshtakia Mola wangu kutokana na kule kushinda kwangu kuhifadhi. Kuna masala moja usiku amelala naye akashindwa kuipata, lakini asema kwamba nimejua kwamba ile kilichonifanya mimi kukosa kurudisha ile memory yangu ya kuweza kuijua ile masala ni kutokana na kosa ambalo limetokea nililolifanya kwa ajili ya Mola wangu. Sisi tumeghafilika kiasi, haya makosa yanatokea kila wakati. Macho imejaa kuangalia almuharramat, yale aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala, ile mipaka tuliyowekewa ya kisheria ya dini twavunja kila wakati. Unaweza kuona mtu mzuri mashaallah, khamsa salawat yati fil masjid, idha kharaja, akitoka msikitini ni mtu wa kwanza kuzungumza machafu, maneno machafu, maneno mabaya. Nimepanda gari juzi, kuna yule driver pamoja na kondakta wake watukanana na watu ambao wao ni Waislamu na hao wengine si Waislamu. Shekhe, yale maneno wanayoyatoa kwa midomo yao, waliyadhu billah, huwezi kutulia. Unaona, unastajaa, wasema ai islamin hadha, hii ni Uislamu gani? Sasa hii ni mifano ya kuonyesha ya kuwa wengi miongoni mwa Waislamu hii dini ni show off tu, ni juujuu tu, ni ile dhahiri ya kujionyesha mbele ya watu kwa sisi ni Waislamu, tuna kanzu, tuna kofia, tuingia msikitini. Lakini ukija kuangalia maisha yao na vitendo vyao, muamala yao ni kinyume kabisa Uislamu unayotaka. Ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume anasema muogope Mungu popote ulipo, si msikitini peke yake, ukiwa nje pia muogope Allah tabaraka wa taala. Ukifanya kosa, kwa mfano, kwa vile wewe ni binadamu hueshi kukosea, fanya jema haraka, kwa sababu ile jema hufuta ile baya. Na ukiishi na watu, amiliana na watu kwa tabia njema, ndio Uislamu. La ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia dini. Sasa mtu ataingia dini vipi? Ukimwambia, ukimweleza, hatakubali. Utamuingiza dini kwa tabia yako, muamala yako vile vile ilivyo, ndio utamvutia ya kumwingiza yeye dini. Wakati watu wanasafiri kwenye mabasi, hizi mahoteli ambao watu wanashuka, hata ile ya Waislamu imewekwa sehemu mbili ya choo, ile ya choo ya ndani ya kujifungia na kuna ile ya beseni watu wanakojolea pale pale. Utamwona Muislamu ana dhiki kuingia ile chooni kuchukua maji ama kutafuta maji kujiosha, na yeye pia atoa mlingoti wake pale pale, analenga pale pale. Muslim ana kofia, hataweza kuwa yuko na kanzu, ainua kanzu shekhe akojoa akiwa amesimama. Haya tunayaona kila siku. Sasa huyu pia asiyekuwa Muislamu atasema nini? Hii hawa hakuna tofauti. Lakini akikuona watafuta maji, unshika mkebe, wataka choo yenye maji, unaona, atajua kwamba hawa watu they are serious, eh? Wako serious kabisa na dini yao. Kwa hivyo Mungu ajua, ikiwa nia yako ni nzuri, Allah atakupa tawfik na atakuongoza na mambo yako yatakuwa mazuri biidhnillah. Lakini kama nia yako ni mbaya, lana Allah yutali'u alqalba, Mwenyezi Mungu haangalii, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii miili yenu, anachoangalia ni mioyo, kalbi iko vipi. Ikiwa iko sawa, tawfiq inshallah. Kama ni mbaya, basi utaenda kuishia pabaya tu, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hadhulumu mja wake kiwango kidogo, kiasi kidogo, kipimo kidogo. Wa intaku hasanatan, na kama alilolifanya ni jema, yudhaifha, anaongeza na kuongeza. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na humpa kwake yeye Mwenyezi Mungu ujira ulo mkubwa sana. Wakati Waswahili waliposema Mwenyezi Mungu si Athmani, Mungu hafananishwi na Athmani, wamesema kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu kulipa kwake ni tofauti kabisa vile tunavyolipa na sisi kama wanadamu. Kwanza, kitu cha kwanza ambao ni surety, hakikisho, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hamdhulumu, hamkoseshi mja wake kiwango kidogo. Wanazuoni wameelezea dharra ni nini, kwa sababu katika suratu Zulzilat tumeambiwa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin yara. Mtu akifanya jema hata kama ni uzani wa tungutungu, sijui nani amewahi kupima tungutungu, waweka kwenye mizani akaona kuwa ina uzito. Wa baadhi ulama wasema dharra hata haina kipimo, ni kipimo ambacho kiwango chake huwezi kujua kabisa, kidogo, kama kuna kitu kidogo kidogo kabisa. Ukifanya hayo Mwenyezi Mungu atakujazia tu. Subhanallah, subhanallah, Allah atakujazia na kukuongezea. Ni sisi tu ndio ambao ni wachoyo, ni mabakhili, tena tunafanyia ubakhili alichotupa Mwenyezi Mungu ambacho kwamba si chetu. Sisi ndio wa Mungu na hiyo riziki ni yake yeye nani? Allah tabaraka wa taala. Leo aweza kukupa na kesho anaweza akakunyima. Leo aweza kuwa mwanachuoni mkubwa sana alim, na kesho ukawa jitu ambalo kwamba ni jahili, maneno yake haikubaliki. Kuna wanachuoni wangapi leo? Zamani watu wakija kutoa darsa, wakitoa muhadhara, misikiti inajaa pembe mpaka pembe, na leo hakuna hata mtu mmoja anayekaa karibu yake. Amal lazima iwe ni kwa nini? Kwa ikhlas. Aina ilmuhu? Mpaka mtu anakasirika kabisa, analeta hasira. Mimi ni mwanachuoni, ni msomi, ni mjuzi wa somo fulani na somo fulani na ilmu fulani, kwa nini hamji kusoma kwangu mimi? Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarini Yaqtadi. Asema shair, mtu usimwangalie, usimuulize yeye, bali uliza mwenzake, nani ambaye ni anafanya nini. Wanazuoni lazima wamuogope Mwenyezi Mungu, hasa hususan fi hadhihi al-ayyam, ayyamul fitna, ayyamul intikhabat, hizi siku za fitna, hizi za uchaguzi. Siasa ya Kiafrika ni siasa ya kinafiki. Sisemi ya kizungu ni nzuri abadan, lakini wao wana ustaarabu fulani walionayo. Lakini siasa ya Kiafrika ni unafiki. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Hakika Mwenyezi Mungu yuwashuhudia, shahidi ni Allah, kuwa wale wanafiki wasiotekeleza ahadi. Shekhe, siku za siasa hao viongozi wenye kusimama juu ya majukwaa, ahadi wanayotoa, subhanallah. Tushaonyeshwa kuwa mji wa Mombasa na miji mingine itabadilika kuwa green, itabadilika kuwa green kabisa. Utaona maji ikitembea huko, sijui mashamba, khairati, mpaka unaona ardhi yote imebadilika nini, imekuwa subhana, hii ni pepo ama ni vipi? Lakini wallahi awwalul yawm, kuna mwanasiasa mmoja siku moja tumekutana naye mahali, akaniambia, akatuambia, tulikuwa ni kama watu wawili watatu hivi, jamaa, sisi mara nyingi tuwaomba kura za watu, tuchagueni, lakini tunaomba, yeye afanya istihzai, tukiingia msituulize, sisi tuwaomba kura zenu, mchague, mtupe, tunawaambia kila kitu, njoni, mkituchagua nyinyi shida yenu siku ya kwanza tu. Tukishaingia ama mtu akishachaguliwa unaanza kutuuliza hujafanya hili, lete hili, wengine wanakuja maofisini. Sasa mimi leo naambia, waambieni watu watuchague, lakini wasituulize baada ya sisi kuingia, mngojee mpaka miaka 5 tutarudi tena. Si ni unafiki huo? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, ni uongo mtupu Sheikh, hakuna ukweli. Kwa hivyo mwenye kuaminiwa ni Mungu. Mungu auliza wamadha alaihim, wana nini, wana shida gani? Lau amanu billahi, wakimwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumi al-akhir, na siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, watoe yale aliyowapa Mwenyezi Mungu, watapata shida gani? Kwa sababu Mungu, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan, na kama ni jema, yudhaifha, yuongeza. Na hii nyongeza hata haijawekewa kiwango. Mtume ameshaeleza, asema alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira, itaenda mpaka 700. Leo madaktari wamegoma, nafikiri ni wiki moja sasa, na waongeza, wauliza nyongeza sijui 20%, 30%. Afadhali walimu walikuwa sijui wameomba 100%. Kuna wengine wamesema wataka nyongeza ya 300%. Lakini hebu sikia, alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin, huku ndiko nyongeza uliko. Watu waende kwa Mungu wamuombe Allah tabaraka wa taala, wala hakuna kilicho kidogo kwa Mungu. Wayuti min ladunhu ajran adhima, na utapata kwake yeye inda Allahi tabaraka wa taala ajran adhima. Ibn Mas'ud asema pamoja na Ibn Abbas, hadhihi al-aya ihda ayat dhukirat fihi al-khaira mimma tala'at alayhi ash-shams. Subhanallah. Asema aya hii ni miongoni mwa aya ambao Mungu amewapatia matumaini, hope kubwa sana, khairi nyingi sana, miongoni mwa yale ambayo kila siku jua ikichomoza, jua ikitoka inapatikana. Kuna wengine wapata kwa siku milioni 1. Faida yao ya siku ni milioni 1 na zaidi. Hata weza kuona milioni ni nyingi kwako wewe, ukisikia washtuka, lakini yeye ahesabu millions. Lakini haya yote si chochote wala si lolote ukifanya jema dogo tu, mithqala dharratin, Mwenyezi Mungu anakuongezea na utashtuka insha Allah kesho.
Ile khairi ambayo Allah tabaraka wa taala amekuwekea. Uaminifu wetu yote tuweke kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu azza wa jal. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.